Naam, karibu tena. Sasa tunafuliza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo kaunti ya Mombasa sasa imepanga kupeleka madaktari wao kwa masomo ya juu zaidi ili kuweza kupata ujuzi katika nyanja mbalimbali za taaluma hiyo kuanzia mwezi Juni mwaka huu. Hii ni kuhakikisha kwamba hospitali kuu ya Pwani itakuwa ni yenye kutoa huduma kwa kiwango sawa na hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Hatua hii imejiri kufuatia uhaba wa madaktari wenye utaalam wa maradhi mbalimbali katika hospitali hiyo. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amelitangaza haya alipotoa dawa zenye thamani ya shilingi milioni 80. John Juma anaripoti zaidi.
Hospitali hii kuu ya serikali katika kaunti zote za Pwani hupokea wagonjwa kutoka Pwani na hata nje ya Pwani. Wakati wa mikasa, majeruhi wengi hufikishwa katika hospitali hii, lakini wakati mwingine hospitali hulemewa kwa kukosa dawa na hata madaktari wataalam waliobobea katika matibabu maalum.
Beginning July, we should send a few doctors out for training. So hoping by the year 2016, we should have a fully operational oncology center department, the neurosurgeon department, and even the heart.
Kwa kufanya hivi, amekariri kuwa hospitali hiyo itakuwa na uwezo wa kutoa huduma zote za matibabu pasi ya wagonjwa kuhamishwa hadi hospitali kuu ya Kenyatta au hospitali nyinginezo. Mapema hii leo hospitali hiyo ilipokea dawa za thamani ya takriban shilingi milioni 80 kutoka kwa serikali ya kaunti, hatua itakayorejelewa kila baada ya miezi mitatu.
ARVs will still keep on coming. Drugs for malaria will keep on coming. For reproductive health will also keep on coming.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ingali na kibarua cha dharura kubuni eneo la kutosha kuhifadhi dawa hizi na pia kutuliza manung'uniko ya wafanyikazi kufuatia kuchelewa kwa mshahara wao wa mwezi wa tatu.
Madaktari wa Mombasa wamejitolea kupeana matibabu kwenye roho zao, kwa sababu mpaka saa hii tunashukuru hatujapata hata kesi moja ya madaktari kuhama.
John Juma, KTN, Mombasa.